Siku ya mwisho kabisa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Asante kwa kuchagua kuwa pamoja na sisi katika Clouds Habari. Kama kawaida, siko peke yangu, ninaye pia mpambanaji ambaye atahakikisha kwamba unakimbia vizuri huko viwanjani. Jacob, niambie, nasikia Kenya kuna mabishano, nini kiko huko nchini Kenya?
Haris, nashukuru sana kwa kunikaribisha. Labda kubwa leo katika viwanjani tutaangalia taarifa iliyosambaa katika mitandao mingi sana ya kijamii hususan ya michezo ikizungumzia shirikisho la mpira wa miguu nchini Kenya ambalo linapingana na bodi ya ligi nchini Kenya. Ina maana bodi ya ligi Kenya imeipinga uamuzi uliotolewa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Kenya, FKF.
Du, basi utatujuza zaidi.
Yes.
Asante sana, karibu. Mimi ni Harris Kapiga na tochi yetu leo kufuatia kifo cha mbunge wa jimbo la Sumve Richard Ndassa aliyefariki ghafla akiwa katika shughuli zake bungeni Dodoma. Serikali imeendelea pia kuchukua tahadhari ya maambukizi ya korona kwa kuzuia msongamano wa watu kwenye msiba wa mbunge huyo. Sara Onesmo yeye ameandaa taarifa, inasimuliwa na Jacqueline Kombe.
Clouds Habari imefika katika kijiji cha Kadashi kilichopo wilayani Kwimba mkoani Mwanza na kushuhudia maandalizi ya kumpumzisha mbunge huyo yakiendelea. Wakizungumza katika kijiji hicho kilichopo wilayani Kwimba, baadhi ya ndugu wameeleza namna walivyopokea kwa masikitiko taarifa za msiba huo.
Dada yangu akaanza kupata taarifa za si nzuri, si nzuri. Kwamba kuna habari gani hapo hapo nyumbani? Habari gani za mjambo, hatujambo, tunakata simu. Tuanze kufuatilia sasa. Ndio baadaye kuna mtu akaanza kupiga simu, simama. Bwana, kuna tumeona kwenye mtandao Mheshimiwa Ndassa amefariki dunia. Amefariki dunia eh. Mbona sisi hatujapata taarifa?
Tulipozipata sikuamini. Nilipitia mwanangu akiwa Sengerema akaniambia, mama, kuna habari gani babu hayupo duniani? Nikasema hamna, aliyekwambia amekwambia labda amefanyaje? Anakudanganya mama, bado nimesikia hivi aliyeniambia ni kweli kabisa.
Dogani Lushinge ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyanguku kilichopo katika kijiji cha Kadashi wilayani Kwimba, akieleza namna walivyokuwa wanashirikiana na Richard Ndassa katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Kumbuka Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa alikuwa mbunge ambaye alikuwa ni mpenda maendeleo, ambaye alikuwa anachangia kama akitukuta tunachimba kisima anachangia kidogo kiasi cha mifuko ya saruji au hela anatoa.
Wanasumve wameacha simanzi kubwa, walimzoea, walimpenda, lakini walimwamini. Na kama leo isingekuwa swala la ugonjwa, ungeshangaa mwandishi msongamano ambao ungekuwepo hapo.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Amen. Nikitoka huko Dodoma pamoja na Mwanza naelekea sasa Dar es Salaam ambapo tochi imetua mahali hapo. Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imeahidi mabati 1000 kwa wajane ambao ni wakazi wa eneo la Mbezi waliokutwa na madhira ya nyumba zao kubomoka kufuatia mto Mbezi kupitia katika eneo la makazi ya watu na kubomoa nyumba nyingi. Aziz Kindamba amefika eneo hilo na anatujuza zaidi.
Unaweza ukaamini kwamba katika eneo hili ambalo nimesimama, kama ambavyo unatazama, nimesimama kati kati ya eneo la Mto Mbezi. Miaka kadhaa iliyopita eneo hili ilikuwa limetawaliwa na makazi ya watu. Watu walikuwa wamejenga makazi yao katika eneo hili, lakini kadri mabadiliko ya tabia nchi ilivyokuwa yakiendelea, eneo hili limekuwa likitanuka na mto huu umekuwa ukiingia katika makazi ya watu na kuleta madhara makubwa. Leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametembelea eneo hili na kuzungumza na wakazi ambao wamepatwa na madhira hayo, na kwanza akatoa wito ama agizo kwa wakuu wa wilaya zote tano za jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanapitia maeneo yote ambayo yana mito na kufanya tathmini na kumpelekea ofisini kwake.
Nawaelekeza wakuu wa wilaya zote tano kupitia upya Sheria ya mazingira na mito yake, kuangalia changamoto zinazojitokeza katika mito ya jiji la Dar es Salaam. Tunao mito mikubwa mikubwa na tunao midogo. Kwa kila wilaya ninawapa siku 10 walete ripoti ya mito yao na mapendekezo yao nini kifanyike.
Licha ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutoa wito kwa wakuu wa wilaya pamoja na wenyeviti wa serikali za mtaa, lakini pia akatangaza neema kwa wanawake wajane wote ambao wamepatwa na madhira ya kubomolewa nyumba zao katika eneo hili la Mtombezi.
Kwa hiyo ninatoa mabati ya kuwezeka nyumba 1000 kwa kina mama wote wajane waliobomokewa au kuwezekewa nyumba zao, ambao mazingira yao ya kutafuta kipato wameshaachwa na waume zao, wako na watoto, hawana makazi. Kwa hiyo nao mabati. Mwenyekiti wa mtaa, kama una mjane kwenye mtaa wako ambaye nyumba yake imezuliwa na mvua, hana namna ya kufanya, ninao mabati ya kuwapatia.
Tumpaka nafasi pia ya kuzungumza na mmoja wa wanawake wajane katika eneo hili, akazungumzia msaada ambao ametolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia madhira ambayo ameweza kuwakuta.
Hapa nilipo sina makazi na sina pa kuishi, nimehifadhiwa tu na majirani. Sina kazi, sina kipato, sina kitu chochote katika maisha yangu, nahangaika tu. Msaada aliotoa na ushukuru sana.
Mabadiliko ya tabia nchi mara kadhaa yamekuwa yakisababisha madhira makubwa sana kwa jamii. Wananchi wamekuwa wakishauriwa kufuata taarifa za hali ya hewa, lakini pia kufuata taratibu za ujenzi katika maeneo mbalimbali ili kuepuka madhara ya namna hii. Hii ni Clouds TV habari na mimi naitwa Azizi Kindamba.
Serikali imeahidi kuendelea kuongeza vitendea kazi kwa watumishi wa sekta ya afya ili kuweza kuwawezesha tu kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, huku wabunge wakishauri kuongezwa kwa kasi ya upimaji wa virusi hivyo. Rachel Chizoza anakuja na taarifa kamili.
Katika mapambano dhidi ya virusi vya korona, serikali imeshauriwa kupanua wigo wa upimaji kwa kupeleka vifaa vya kupimia katika kila mkoa ili waweze kupima wananchi wengi zaidi.
Nashauri kila kituo cha afya wawepo wataalamu ambao wanaweza kupima korona, kwa sababu vijijini watu hawawezi kusafiri kufuata hospitali au waende mkoani au wilaya, inakuwa ni mbali. Lakini kwa sababu serikali imeshajenga vituo vya afya, basi wapeleka madaktari ambao wamepewa semina ya kuweza kuhudumia wagonjwa wa korona.
Kuhakikisha tunakuwa na maabara za kutosha zenye uwezo ikiwemo mobile clinic kulingana na jiografia ya nchi yetu. Kuhakikisha tuna vitenganishi vya kutosha, kuwa na wataalamu wa afya wa kutosha na kutenga fedha maalum kwa zoezi hili.
Ushauri huo umetolewa na wabunge wakati wakichangia hoja ya bajeti ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto katika mwaka wa fedha 2020 2021, ambapo katika uwasilishaji wake Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema wananchi wanapaswa kuendelea kuchukua tahadhari.
Tutaendelea kutimiza wajibu wetu kwa kuhakikisha uwepo wa vifaa kinga na vifaa tiba katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Tunaendelea kuwakumbusha wananchi kuwa ugonjwa huu ni wa hatari na hauna kinga wala tiba, na njia pekee ya kujikinga ni kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu.
Waliopo mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya COVID-19 ni wahudumu wa sekta ya afya ambao kamati ya Bunge ya Huduma za Jamii imependekeza waweze kupewa motisha. Hii ni Clouds TV na mimi ni Rachel Chizoza.
Asante sana Rachel Chizoza kutoka kule Dodoma. Sasa tochi yetu imemulika Marekani. Watafiti wa dawa nchini Marekani wenyewe wanasema kwamba kuna habari njema sasa baada tu ya kupatikana kwa dawa ya majaribio ambayo imeonekana kutibu virusi vya korona. Jacqueline Kombe anasimulia taarifa hii ya matumaini.
Hii inaweza kuwa habari njema zaidi, kwani dawa hiyo ya majaribio iliyopewa jina la Remdesivir inaelezwa kwamba itawasaidia wagonjwa walioambukizwa korona kupona haraka, lakini bado utafiti zaidi unafanyika. Dawa ya Remdesivir inapunguza muda wa dalili kutoka siku 15 hadi siku 11 kulingana na majaribio yaliyofanywa katika hospitali katika maeneo mbalimbali duniani. Remdesivir mara ya kwanza ilitengenezwa kutibu ugonjwa wa Ebola. Ni dawa ya kukabiliana na virusi na inafanya kazi kwa kushambulia enzymes ambazo virusi vinahitaji ili kuweza kuzaana ndani ya seli ya mwili wa mwanadamu. Anthony Fauci, ambaye ni mmoja wa wadau muhimu katika jopo kazi la kupambana na maambukizi ya korona nchini Marekani, amesema Remdesivir inaweza kupunguza dalili na kusaidia mtu kupona haraka. Marekani ina maambukizi ya watu milioni 1 na wengine zaidi ya 60,000 wameshapoteza maisha.
Kufuatia taarifa hiyo ya matumaini, basi tukaona si vibaya tuweze kuzungumza kupitia njia ya Skype na ndugu yetu ambaye anaishi kule Marekani, anaitwa Muhando Mbughuni. Muhando Mbughuni, naomba utuambie hii taarifa ya matumaini imepokelewa vipi huko?
Hivi sasa hali inaendelea visa vya maambukizi vinaendelea kuongezeka. Mpaka hivi sasa vimefikia zaidi ya watu 1,065,000 ambao wameambukizwa, na huku idadi ya vifo ikifika zaidi ya watu 61,000. Lakini kwa upande mwingine pia kumekuwa na shinikizo kutoka kwa rais pamoja na baadhi ya majimbo ya kusini kama Georgia, Tennessee, South Carolina ambao wengi wapiga kura wao ni Republicans na wamekuwa wakipinga hili swala la kuwa na marufuku. Kwa hiyo haya majimbo yameanza kufungua shughuli za kibiashara na wanataka kurudi kwenye hali ya kawaida. Na kuna kampuni ya Marekani inaitwa Pfizer ambayo imeingia kwenye ubia na kampuni nyingine inayojishughulisha na utengenezaji wa madawa ambayo iko Ujerumani, na mpaka hivi sasa walichokifanya ni kwamba wamechukua vipimo vya majaribio kwa watu ambao wamejitolea kwa ajili ya kufanya hayo majaribio, watu kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 55. Na kwa hiyo hivi vipimo mpaka hivi sasa viko kwenye hatua za awali za kuvichambua na kuona kama hiyo kinga inafanya kazi, lakini majibu bado hayajatoka. Na vile vile chuo kikuu cha Oxford Uingereza na chenyewe kiko kwenye hatua hiyo hiyo, lakini pia na wenyewe bado hawako karibu kutoa majibu, na inakadiriwa kwamba mpaka hiyo kinga itakapokuwa tayari pengine labda ni mwezi wa 9 mwaka huu.
Lakini Muhando, utuambie sasa labda kama kuna chochote kile ambacho umekisahau kutuambia kuhusiana na huko Marekani.
Kwa hivi sasa nadhani ni hayo tu.
Oh, basi asante sana Muhando kuungana sisi katika habari Clouds. Tutaendelea kuwasiliana wakati ujao. Msalimie sana Modesta Mbughuni.
Nakushukuru sana, uwe na siku njema pia.
Asante sana.